Yangu ustazi hapo kwanza kumshukuru kwamba huwa yuko wazi sana kwenye mambo mengi, na wala sio vibaya mtu kuwa wazi, kwa sababu watu wengi kwenye hii dunia wanaamini sana kwamba waambiwe yale mambo ambayo ni ya kupakwa mafuta sana na nini, lakini wasiambiwe ukweli. Kwa hiyo ustazi, mimi nikutie moyo tu kwamba katika hilo hata mimi nimekusikia hapa la kuhusu viongozi, lakini niseme tu kwamba tuwe tunaangalia kama chama chenyewe kimetoa statement ya kuhusu kitu fulani. Yaani kwamba kwa mfano Chadema ni chama kikubwa, kinapokuwa mtu mmoja tu amekaa huko kwa utashi wake, anaongea chochote, sio kwamba ni chama kimemtuma. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu ana mastress yake huko na mke wake nyumbani, akaamka kuataki watu na jamii kwa kutumia image ya chama. Kwa mimi Chacha nikikengeuka hapa na maasira yangu au na shida zangu hapo, nimekatwa kodi na serikali, alafu nikaamka kutumia image yangu kwa sababu nimewahi kuwa kiongozi mkubwa wa chama labda kwenye mkoa kama huu wa Mara, nikaamka kusema mali ya Sarungi hafai sijui na nini na nini. Niombe tu kwamba tusiichukulie kwamba ni chama kimemtuma mtu. Chama kina wasemaji, chama kina mifumo, na tuishauri. Kwa mfano Chadema, ustazi, nimekuelewa Abdulkadiri hapo kwamba sana sana umesema umelenga chama chetu kwamba Chadema inaweza ikaingia alafu ukajikuta imeshindwa kufanya mambo mazuri, kwa sababu utajikuta vipengele ilivyokuwa ikipigania ni vya kimaslahi ya kisiasa. Na msingi mkubwa wa nchi nyingi za Afrika, watu wengi wana target madaraka, watu wengi sana wanakopi vile vitu rahisi rahisi, na wala sio leo tu. Mimi naweza nikaangalia kwamba ni tangu enzi na enzi za kuwepo kwa kuumbwa kwa dunia, watu wamejifunza kuwa hawa ambao wamejirasimisha saizi kujiita machawa wamekuwepo enzi na enzi. Ukisoma hata wafalme wengi wameanguka kwa sababu ya watu wa aina hiyo kuwa nyuma yao kwamba mimi ni chawa wa fulani. Walikuwepo watu wanaitwa Wakaldayo, walikuwepo, maandiko yanawataja sana. Kwa hiyo tusihangaishwe na watu hao, kwa kweli tuandike misingi. Hilo ni la kwanza ambalo nilitaka niliseme. La pili, kutokana na hilo ni kwamba kwa sasa Maria, tunamhitaji kila mtu ambaye ana nia njema, tunamhitaji.
Kabisa kabisa.
Kwanza ningekuwa ni mimi, ni uwezo wangu kwa kweli kabisa, hata mimi sasa hivi hiyo ziara ambayo chama kimeianza huko Ziwa huko, hata yani ingeliwezekaneje kabisa kwenye ile ziara wawepo watu wa kina Nshala, wawepo watu wa kina Dr. Slaa, wawepo watu wa kina Mbatia, wawepo watu wote wale ambao wameonesha nia ya kulilia taifa kwa sauti ya wazi, wawepo kwenye hizo ziara, wawaambie wananchi ukweli, wasiachie tu kwamba Chadema itapambana. Yani tunahitaji kila mmoja mwenye dhamira njema. Na ndugu yangu ustazi, nikwambie kabisa brother, honesty, kuna watu wamevaa combat, sio wenzetu, sio wenzetu kabisa. Wewe fanya reference yako nyuma, urudi wakati tunalianzisha hili jambo la bandari. Kuna watu walianza nalo spidi. Wako wapi? Wako wapi? Kwa hiyo yani tuangalie kwamba ile main objective ya chama ya Chadema angalau imeonesha, Chadema imeonesha nia ya kuondoka kwenda kupigana, ndio tuwaunge hawa mkono by the time being. Wakifika kule mbele, mtu anataka kwenda pembeni, ah bana, sasa wewe tulichokuwa tunapigania tumefika hapa, sasa wewe endelea na cha kwako. Hilo ni la kwanza. La pili ni kuhusu hoja yetu yenyewe inavyojieleza kwamba CCM, uchaguzi, bandari, Loliondo, the Dubai Connection. Hapa kuna hoja nyingi sana hapa, karibu 3 4, lakini tunaweza kwenda nazo kwa mtindo wa vipengele kwa msingi mmoja au miwili. Cha kwanza, Loliondo ilianza Maria kabla hata ya Dubai. Na Loliondo kilikuwa ni kionjo cha kutupima kwamba hivi mambo haya yatakwenda yakubalike. Unajua Maria, ni kama vile mtu anaanza kukuibia, anapenyeza mkono kwenye dirisha, anaenda anachukua kakitu. Kuna profesa mmoja aliye kuniambia ukiibiwa pini ukatulia utaibiwa gari. Wakapitisha mkono, Tukasema mfugaji, mimi sitakaa Loliondo, mimi sitakaa niende huko. Tukabaki watu wachache humu kwenye space Maria, I can remember. Na wakabaki watu fulani ambao walitengenezewa mazingira ya kwenda kule, wanapiga picha za uongo, wale wale ambao sasa hivi wameenda kupewa simu za macho matatu na maprado, wale wale ndipo walipoanza kuramba ile asali ya namna ya kula hela za damu. Watu wakapigwa Maria kule, wazee, watu walipigwa Maria, wakaumizwa watu, wakajeruhiwa, watu waliuawa, watu waliuawa. Operation Maria kama haijawahi kuja kwenu, mimi ninakuwa nikiwa mdogo, miongoni mwa stori nilizokuwa nakutana nazo nyumbani kwetu ni issue za operation. Operation hiyo ikienda sehemu Maria, kwenye hizi nchi za Afrika ambazo watu wetu hawa maaskari wetu hawana huruma, ni kitu kibaya. Kuna watu wanalazimishwaga kula. Mwaka fulani hivi operation ilikuja Tarime, watu ilikuwa wakati ule Maria, wakati ule kanda maalum zinaletwa pale Tarime, kulikuwa na vita za wenyewe kwa wenyewe pale kati ya koo zile.
Nakumbuka.
Yes, mimi mwenyewe niliwahi kwenda sehemu moja inaitwa kata ya Nyakonga. Mwenyekiti Freeman Mbowe akanilinda kwenye jukwaa akasema zungumza. Nikatoa evidence Maria ambayo siwezi hata kuisema. Nilikuwa kijana mdogo sana, ilikuwa mwaka 98. No, ilikuwa mwaka 2009 kama sikosei. Mtu anachukuliwa Maria, anaambiwa lale na mama yake kabisa wa kumzaa. Hizo ndio operation. Yemkini mambo yaliyofanyika huko kwa Masai Loliondo huko, labda hata yazungumzwe. Wewe nafikiri zingine taarifa ulikuwa ukiletewa hata unaona uwezi hata kuzisema. Ndio
Ndio, ndio.
hawa jamaa wakafanya hayo walioyafanya kuhusu Loliondo, labda wakapata kiburi Maria kwamba pale tuliua, pale tumeharibu nature. Kwa sababu nature ya Masai Maria ni mtu anayeishi kwenye boma. Ndio maana unasikia boma ya mzee, boma hii ya mzee, boma ya mzee Heche. Ulikuwa ukija kwenye boma, Wamasai wanaishi kama sisi, kama vile Wajaluo wanavyoishi, kama Wakuria wanavyoishi. Boma ya mzee Heche unakuta mama mkubwa, mama mdogo, kijana mkubwa ameoa na mke mmoja wa pili hivyo, na ni mapoligamisti, anakuwa anaishi vile. Jamaa wakaweza kuwin, kudistract ile nature ya wale watu, wakawatoa pale, wakawapeleka huko kwenye nyumba huko ambavyo ni vya aina ya Maria, ni vya aina vya nyumba ambayo pale Nyamongo mtu alikuwa anahamishwa, anapelekwa kwenye kanyumba kachumba na sebule, ana wanawake wawili, vijana wake na yeye na wakamwana, eti aingie kwenye nyumba moja. Kwanza Masai hawezi. Wakaweza wakadistract nature. Wameenda, alibambikiwa kesi ya mauaji na jopo la watu wake, wakaweza wakaenda wakamaliza, wakaua, wakajeruhi zaidi sana, wakawatumia wakalida kutengeneza stori na kuripoti uongo kwenye media zao. Media zikaripoti mambo yao uongo, watu wajengewa mabasi ya somba watu kule nani kule Tanga walikokuwa wanaenda kule, sijui wilaya gani ile, sijui na wapi Pangara, umeme waka sini. Wakaweza kwa kutumia media yao, media house ambayo ni ya propaganda. Na Maria, ili ujue hawa watu ni waoga. Leo tunavyozungumza sisi ndio wazoefu wa kuzungumza Kiswahili na sisi ndio baba wa Kiswahili duniani. Kwa nini Al Jazeera Kiswahili haipo kwetu? BBC Swahili haipo kwetu, wala DW haiko kwetu, wala Voice of America haipo kwetu. Kwa nini wanawekeza Kenya? Hawa jamaa wamewaogopa, wamewaogopa hata kwamba wakiextract Dar es Salaam wataenda pale media ambazo zinaangalia ukweli kwenye tukio kama lile la Loliondo na kuambia Maria, Al Jazeera ingeenda pale kwa sababu ingetokea Dar es Salaam au DW, sio?
Ndio, ndio.
Wakachukua hawa uongo na kweli hawa ambaye mtu anapewa kamkoba DW, DPD, DP World, hawa wazee wa vimkoba eti wanaziita eti wazee wa minyama, ndio wakawachukua wakaweka propaganda wakamudu.
Sasa wakajipa akili, aha, wakapiga tiki, aha, hapa tumeweza. Sasa tutafanya mengine. Sasa hili walilotuletea kwenye hilo, nikiweka hiyo summary ya Loliondo, hivyo wengine wataongezea. Sasa wakaje kwenye strategy 2, Dubai Connection hii, kwa maana ya bandari. Sasa wamekuja kwenye bandari Maria, wametengeneza tayari mauzo yao, wamesomba wabunge. Ulimsikia Aida Khenani akisema, akitoa ushuhuda wa jinsi walivyopelekwa huko, wengine wakapelekwa India na nini na nini na nini. Wameenda wameunda mkataba wao wa upande mmoja favorable kwa nchi moja. Wanasheria wanajua zaidi yangu, mimi ni mwalimu tu. Wamekuja wameuingiza, mkataba umevuja. Still mkataba umevuja, wameanza campaign ambayo brother yangu anawaita, anasema kwamba mwehu anakuwahi wewe ambaye unataka kusema, yani anakuwahi anasema wewe ni mwehu. Wameianza hii campaign. Wameianza hii campaign Maria, wameanza na nguvu kubwa. Ninyi hamjui tu. Lowassa alipokuja Chadema Maria, mimi nilikuwa katibu wa mkoa wa Chadema. Aliwahi kuja Shirati kufanya mkutano. Akaja wakati wa jioni, tukawa tunafanya tathmini ya mkutano, akasema, tukatoa tathmini mkutano na gharama zake. Lowassa akasema mkutano mkubwa ule wote ambao umejaa uwanja ule wote wa Bwere, eti mkutano wote ule umetumia milioni 2. Tukasema ndio mzee. Akasema milioni 2? Akasema ndio mzee. Wei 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 wei. Yule mzee akapiga mruzi kama dakika 5, anasema CCM ni wezi. Huu mkutano kama tungekuwa ni CCM wameuandaa ni milioni 30. Mkutano wa Chama cha Mapinduzi Maria, hasa huu wa sasa hivi ambao unasomba watu kutoka Maganzo wanaenda kusikiza mkutano Mwanza, my friend, ni mamilioni ya fedha. Pigia hizo gharama za mabasi ya kodiwe, pigia gharama za watu wenyewe wanaoenda watalipwa posho, pigia labda wamepewa mavazi mapya, wengine waende wale kule kwa gharama za watu, walale, magari yawekewe mafuta, zile majukwaa, maandalizi matenti, sijui kuingiza viti, kutoa, kufa. Ndicho wanachofanya sasa hivi. Akili yote wameelekeza pale. Alafu squad sasa. Squad Wasira. Squad. Mtu mmoja ambaye juzi eti nasikia alikuwa anamwambia rafiki yake, mimi tulikuwa naye kwenye kampeni za Mbowe mwaka 2010 pale. Anagombea udiwani Moshi vijijini, anajijua. Eti anajiita naye ni wakili. Anasema eti naye anamchallenge Shivji. Yaani ni kama mimi Chacha hapa niamke kumchallenge hata engineer wa gorofa. Sasa ni vitu vile ambavyo haviendani. Anasema eti yeye naye sasa hivi kwenye hii gap nataka ukuu wa mkoa na mimi hapa. Yaani nikitoka hapa mimi ni mkuu wa mkoa. Anasema yeye sasa hivi naye anang'ang'ana kwamba akitoka pale ni mkuu wa mkoa. Yaani ndio vision yake Maria. Hiyo ndio squad. Wasira, Kitila Mkumbo. Yaani ukiangalia uprofesa wa Kitila Mkumbo ukalinganisha na PLO Lumumba. Yaani wiki hii mambo aliyokuwa anafanya Lumumba na mambo aliyokuwa anafanya nani Kitila Mkumbo, sasa unajiuliza sasa hapa profesa ni nani sasa na profesa mganga wa kienyeji ni nani? Yaani ukiwaweka hivyo, maana kuna maprofesa waganga wa kienyeji. Yaani PLO Lumumba ya namna ya Afrika kujiliberate, wakati Kitila Mkumbo alikuwa Mwanza anadanganya wananchi namna ya kuuza bandari. Yaani ukikompare na kucontrast unapata shida sana kwa kweli kuamini kama huyu ni profesa na yule ni profesa au ni majina wameshare. Ni aibu ya hali ya juu. Hiyo ndio squad. Hiyo ndio squad ya kina Wasira, ambayo Wasira sisi wenyewe watu wa mkoa wa Mara, Wasira sio spoken man wetu. Hawezi kuaminika. Yani Wasira haaminiki hata na kuku wa kwake nyumbani kwake pale. Alafu ukiangalia ile cabinet inayoongoza huo msafara wa CCM, Ni makapi ya Chadema yote. Mchukue Kitila Mkumbo, kapi la Chadema, huyo Msando kapi la Chadema, Wasira makapi ya Chadema. Eti hao ndio wanaongoza sasa, yani ndio think tank sasa ya Chama cha Mapinduzi. Yani CCM imeshindwa kugroom watu wake ambao ni vijana waweze kuja na mawazo mapya, inatumia wazee washauri wa miaka ya 70 na kitu. Alafu Wasira anashindwa kuona sisi Wakuria kuna kitu tunaita nkungu kuvimoli, yani ng'ombe lile lizee linakaa kwenye ndama, yani linang'ang'ania humo kwenye ndama eti na lenyewe liwe ndama. Yani Wasira ameshindwa kuelewa kwamba yeye alipaswa aungane na wakina Profesa Tibaijuka, wakina Issa Shivji, wakina mzee wetu yule mzee ambaye kimsingi anastahili kwa kiasi fulani kuwa spokesman wetu mzee Butiku, wakina mzee jaji nani, Jaji Warioba, sio? Hao ndio watu saizi Wasira angekuwa amekaa nao, wanamuita yule mama, maana hawana maslahi, umri umeenda. Wanamwambia hapa sasa umedanganywa, umedanganywa nao wakina Gerson Msigwa hawa wanapambania vyeo. Rudi kwenye utaratibu huu, wanasheria umewasikiliza. Lakini unamuona Wasira anachofanya Maria, anachofanya kina reflect kwamba hata Nyerere alikuwa na wasaliti ambao walikuwa hawajui. Kwa hiyo ndio maana namrudisha huyo ndugu yangu Abdulkadir kwamba watu wa aina hii ambao wapo hata kwenye vyama, hata Chadema, msiwaangalie mkafikiri ni image ya Chadema eti kwamba labda mtu fulani ameamka ameongea yake. Hapana, muangalie yeye kama yeye, mimi kama Chacha, nilichoongea cha kwangu ambacho hakifai. Sasa watu wamezungumza mambo mengi sana Maria, na nitakuwa mfupi ili niweze kumaliza.
Ndio, ndio.
Hakuna mtu Maria, naomba ijulikane, hakuna mtu anayeogopa dikteta. Yaani hakuna mtu atakaa ambaye ana dhamira ya haki alafu akamuogopa dikteta. Unamuogopa dikteta endapo dhamira yako sio ya kupigania haki. Unaporudi kwenye history ya dunia hii, hatutakuwa wa kwanza sisi kukutana na madikteta. Hatutakuwa wa kwanza. Na wala sisi hatuna makando kando Maria. Tungekuwa na makando kando, tungekuwa CCM tumeshajisubmit. Niliwahi kusema na narudia, watu ambao wako CCM wako makundi zaidi kama manne basi, kama hayajapungua. Mosi ni kundi la maslahi ambalo wanajua tunachotafuta ni nini. Wale wanaosemaga angalia maisha yako, hilo liko CCM. Pili ni lile kundi ambalo lina makando kando yao na historia chafu chafu, wako mule, hawana namna ya kuchomoka. Wanasema nikitoka hapa nitaibuliwa hii kesi, nitaibuliwa hii, hii nilikwepa kodi, hii niliua, hii nilifanya hivi. Hao. Tatu ni lile kundi ambalo ni la wakwepa kodi, hilo linafanya biashara. Ndio hao unaona sasa hivi ambao Abdulkadir alikuwa anasema yamerudi, yameanza kuibuka sasa hivi, eti na yenyewe yamekuwa maarufu, majitu ambayo yalikuwa yanazomewa hayo. Na nne ni vichaa, wale ambao yani hata ukimuuliza kwa nini uko CCM, anasema ninakipenda tu, ninakipenda tu. Hao ndio wako humo kwenye hicho chama. Ndio maana Mali, ukitaka kuangalia watu uwezo wao wa kufikiri, umefikia kwenye level ya kumchukua mtoto. Kwanza ni matumizi mabaya ya haki za watoto, kumchukua mtoto ambaye hajafanya reasoning yake, alafu unaanza kumsomesha mashairi.
Hajui
Wewe umevaa suti, yeye umempaka masizi. Sijui kama unanielewa. Yaani mtoto yule haki yake hata ya kuheshimika haipo pale, anadhalilishwa na familia yake inadhalilika na watoto wanadhalilishwa Maria.
kudhalilishana.
Ndio maana unaona unakuta mtu hata kama ni mwana mpiga picha mwenye akili timamu hapigi picha watoto, kwa sababu mtoto anakuja kukua anajikataa, kwa nini nilienda kufanya hivi? Nani huyo alinituma? Labda umtume mtoto kujieleza kwenye vitu vya msingi ambavyo amedesign mwenyewe Maria. Yaani mtoto akija mwenyewe jukwaani akasema mimi ninamwombea babangu kura, yani amejituma mwenyewe, hakuna shida. Lakini unamchukua mtoto chini ya miaka 18, kwanza watetezi wa haki za binadamu nilitegemea leo wameshatoa tamko.
Mtoto anaenda kushikishwa pale eti aongee, kwanza amevalishwa tafikiri msukule. Ndio aina ya watu ambao wanaongoza think tank sasa hivi. Mtu anakuambia rais anaweza kuwa dikteta. Sasa itatuathiri nini? Akiwa dikteta sisi inatuathiri nini? Akishakuwa dikteta atakuwa anatembea na tuchoma na miale ya jua? Au akiwa dikteta atasema hapa jua liwake pale lisiwake? Kwanza hao madikteta wakija ndio sisi watu tunafurahi. Si ndio hao hao walisababishaga nyewe wengine mkakimbia? Si ndio waliwasababisha hao wakakimbia? Kwani waliporekodiwa wanaongea wao ni sisi tuliwatuma? Sio walikimbia wakaenda kupiga magoti wenyewe Maria?
Kabisa kabisa.
Sisi ndio tulibaki tunawatetea. Sisi tena ndio tuliwatetea. Yaani sisi ndio tuliwatetea. Hao hao wanaotutukana, hao hao wanaotutisha, kwanza ndio waoga. Kwa hiyo wasitutishe na ishu ya mtu kuwa dikteta. Kwanza amechelewa. Wamwambie kwamba amechelewa. Angelikuwa dikteta juzi, lakini kwenye kuibiwa na kuambia Maria, sio sisi wa kwanza tutakuwa wa kulazimisha. Farao alikuwa na jeshi lilijaribu kuzuia wana wa Israeli wasivuke kwenda Kanani, lakini walivuka kwa sababu walikuwa wana imani kwamba wanakoenda kunajulikana. Lakini still yet walipofika mahali Joshua walitumwa na Caleb, wakaenda kule wakakuta pale kuna watu wanaishi kule ambayo ilikuwa majitu yanayotisha. Lakini Joshua na Caleb waliambia wana wa Israeli kwamba twendeni, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo sisi hatutaogopa dikteta wa aina yoyote, kwa sababu tunachopigania ni urithi wetu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu Maria, leo mumsikilize vizuri, ametoa wimbo wake mzuri sana. Amemuonesha vizuri Yezebeli. Mimi sitaki kuwafafanulia Yezebeli ni nani. Nendeni nyewe wenyewe mumsikilize yule bwana. Yule ambaye juzi alikuwa anaongea pale Mbeya, nafikiri ulimsikia sema msitutishe, msitutishe. Ameimba wimbo kuhusu bandari. Amekoti kifungu fulani na ameonesha jinsi ambavyo mtu mmoja alitaka kunyang'anywa na mfalme ardhi yake na yaliyotokea, na ameonesha na Yezebeli yaliyomkuta. Sasa Yezebeli, wewe Yezebeli, wewe Yezebeli, angalia sana, utakwenda na maji. Mwisho Maria, hoja zetu zisihame, zisihame kwenye hoja.
Ndio.
Hili nalisisitiza kila siku. Yaani hivi vionjo, mara sijui nini, watu kusombwa, sijui nini. Niliwahi kusema Maria na narudia. Tubaki kwenye haki wawili, nchi nzima iende against haki, tusitishwe na masi ambayo haina haki. Unanielewa Maria?
Nakuelewa vizuri.
Wasombwe kwenye gari watu milioni 50, milioni 10 tubaki kwenye stendi ya kwamba wanasheria wanaita, sijui Rugemeleza atatuambia vizuri wanaitaje, kwenye msimamo wa kwamba bandari haziuzwi. Hii ngoma Maria nasemaga, narudia, ita backfire. Ita backfire. Leo watu wanamtumia Mangungo kama mfano kwa sababu ime backfire. Hii ita backfire. Ni aheri Maria tujirejiste sisi wale milioni 10 kwamba sisi tulikataa mtutu wa bunduki ukatumika, sisi tulikataa watu wakafutiwa leseni za uwakili, sisi tulikataa watu wakawekwa kisongo kama madereka alivyo kisongo sasa hivi, sisi tulikataa watu wakafungwa jela, sisi tulikataa watu wakauawa. Tubaki milioni 10, milioni 2, milioni 1, 500,000, hata 100,000, hata 20,000 against milioni 55. Lakini tubaki na ukweli kwamba tunachosimamia ni nini? Kwamba bandari haiuzwi kwa sababu alishindanishwa na nani? Na Maria, ningelikuomba yale maswali ya msingi
Ndio.
yawe content yetu ya kudumu sisi, kwa sababu sisi tunajua watu wetu huwa leo wanaongea hiki, kwa sababu pia tuna hasira nyingi Maria. Leo tunaweza ongea hiki, kesho tukajikuta tumeongea hiki, kesho kuta tukasahau msingi wa awali. Kwa hiyo kwenye hili jambo hata wahutubiaji wetu wale wanaotembea kwenye mikutano ya hadhara, mambo ya msingi sisi walimu waga tunaita main objective zitengenezwe. Na ndipo hapa naporudia Maria kwamba niliwahi kuomba kwenye hii space na ninaomba tena leo, yale maswali yote ya msingi yaandikwe kwa Kiswahili.
Tuletee kwenye email, tuletee kwenye WhatsApp zetu, tuyaprinti wengine. Mimi ningelipenda hata niwe natembea barabarani na gari nikikutana na watu kwenye Maria, nafikiri unakumbuka wakati tunafanya kampeni ambayo sio gaidi, tulipambana.
Ndio, nakumbuka,
Yes, hii kampeni nataka niende viral kwa staili ile ile. Tutoke nje, watu wapelekewe kwenye mikusanyiko masokoni, kila mtu apelekewe. Kifungu hichi hapa kinasema mkataba ni wa milele, waende wajibu wananchi. Tuhoji maswali yetu yale, tusitoke kwenye reli kwamba DP World alipatikanaje Mos, alishindwanishwa na nani, alishinda tenda lini, mkataba ni mpaka lini? Je, Zanzibar haitaki faida? Haya maswali tuendelee kuuliza, na mengine mengi mnayajua, yaorodheshwe tu, waulize watu. Na hata hawa wanapozunguka zunguka kule wasituhamishe kwenye hoja, kwa sababu ushindi wao Maria ni kutuhamisha kwenye hoja. Na hata sasa nafikiri unawaona, mnavyowaona sasa hivi wanahangaika.
nawaona,
Umeona jana, sijui jana waziri wa katiba na sheria amezungumza kuhusu sijui mchakato wa katiba. Umemwona? Nafikiri ulimuona, umemwona.
nimemwona sana.
Ile ni strategy Maria. Mimi underground hivi strategy nazijua kidogo. Kwa hiyo pale nachojua kinachofanyika pale sasa hivi ni kwamba watahama hii hoja. Watahama sasa hivi, wataachana na hii ya bandari, watakimbia kwenye, kwa sababu sasa tunapeleka kwenye mawilaya, kwenye nini. Hii Maria tuiweke kama vile vile tulivyoweka haki jinai yao hii. Wamezunguka zunguka nayo, hakuna mtu amewafuatilia. Tuko kwenye bandari. Tuko kwenye bandari. Hii haki jinai tutawaambia baadaye kwamba ileteni. Na mwisho na kwa kumalizia Maria, kama hawa jamaa wanaweza kukuambia takwimu, anasimama mkuu wa mkoa wa Singida anasema takwimu ya kata kwenye nchi yetu ni kata 4800 wakati nchi ina kata 3957. Anasema marais wengine wote wamejenga shule za kata 3000 kwa muda wao wote kuanzia Nyerere, sijui ni wa chama gani. Alafu Samia amejenga kwa muda wa miaka miwili 1000. Kufikia 2030 kutakuwa na nini? Unaweza ukajua jinsi gani hawa watu walivyo. Unaweza ukaangalia waziri wa nishati alichokuwa anasema kuhusu takwimu za umeme kule Geita. Unaweza ukajua jinsi hawa watu walivyo. Kama zile takwimu za wazi tunazozijua wanasema uongo, yale tusiyoyajua watasema nini? Haya ni maswali ya kujiuliza. Na kama wana uwezo wa kubadilisha mwanasheria wakamtisha na kumuita ili wamfutie leseni kwa sababu anawa challenge, na wanajua kwamba anapowa challenge na wao ndio bongo zao zinaamka, na baadaye wanalalamika wao wenyewe kwamba eti wanasheria wetu wanashindwa vyesi kwa sababu wanakutana na majitu ambao ni mawakili yenye macho ya bluu, wakati ninyi mnaogopa mtu kuja kuwa challenge kwenye mahakama zenu, utakuwa active lini? Kwa hiyo kuhusu masuala ya uchaguzi na masuala haya yote Maria, mimi naungana na mwenzangu aliyemaliza kuzungumza kwamba tuondoe matamanio yetu binafsi. Mimi Chacha kuwa mbunge, sijui niwe diwani, haitafaidi kitu kama tuko kwenye mfumo wa hovyo. Tuunganishe nguvu bila kujali vyama, wanaharakati, watu wote tuunganishwe na nia zetu za dhati kwamba kwenye hili swala la DP World tuko tayari na tuko radhi kama Watanzania walivyopigania Kagera. Kama vile mwaka fulani nimeona Malawi ikizuiliwa isituingilie kwenye mipaka yetu. Tulinde hii mipaka wenyewe kwa sababu tumevamiwa kama vile vile ambavyo mtu mwingine anaweza na bahati mbaya tumevamiwa na wavamizi wa ndani. Asante sana Maria, nikome hapo ili wengine waweze kuzungumza.